Hii design mimi mwenyewe huwa designer wa siku nyingi walibobea katika mambo ya fashion industry hapa Tanzania.
Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao una inspire vijana wengi kwenye masuala mazima ya fashion, na suddenly kuna kitu kinaitwa stand up comedy. Zamani watu walikuwa wanafanya comedy kwa mtindo wa kujipaka masizi, kuvaa vitambi and stuff. Wewe unaonaje mapinduzi ya stand up comedy? Watu wanavaa suti, wana perform, unaongeleaje mapinduzi ya comedy kiujumla?
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, mapinduzi ni makubwa sana sasa hivi, vijana wanaenda kisasa zaidi digitali. Ndio maana sasa hivi jamii imebadilika, wanaenda kisasa zaidi na wanawavutia kutokana na vijana wanavyopenda. Yale ya zamani ambayo sisi tuliyapitia ilikuwa ni kwa wakati ule, lakini sasa hivi mabadiliko makubwa ya teknolojia, kila kitu kinabadilika. Kinachofanyika Ulaya na hapa ni hivyo hivyo.
Kitu gani cha tofauti ambacho unakitegemea leo kukiona kwenye Pilipili Comedy Festival ya mwaka huu hapa Mabeyo Complex?
Kuna kwa kweli ni mapinduzi ni makubwa kwa MC Pilipili, anafanya kazi kubwa kupromote ya stand up comedy hasa kwa mkoa wa Dodoma na kanda ya kati na Tanzania kwa ujumla. Kwa ameweza kufanya show nyingi na vijana wa sasa hivi wameshaamka, na Dodoma kama makao makuu imeshaamka na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi nzuri anayofanya, kwanza kuwaleta msanii kutoka nje inafanya platform vijana wa Kitanzania hasa mkoa wa Dodoma waweze kuendelea na tuweze kushindana na majiji mengine ya Afrika Mashariki na Kati. Alafu pili, ningependa kuwaasa vijana wa Dodoma waweze kufuatilia, waweze kuchukua ujuzi kutoka kwa MC Pilipili. Ana uwezo mkubwa, atawafundisha na atawafikisha katika malengo makuu katika swala la comedy, stand up comedy.
Suti yako kidogo imenifurahisha sana hadi nikasahau kuhusiana na utambulisho wako. Kwa kijana ambaye anakutazama kupitia Pilipili TV, angependa labda kukufahamu na unajishughulisha na nini pia?
Kwa jina mimi naitwa Alexander Nikitas, ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Dodoma na Fashion Week na nishati mbadala Fashion Week. Kwa hiyo nipo kwenye tasnia ya mitindo na urembo zaidi ya tangu 94.